Sasa ikiwa bado sekeseke la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, namna ambavyo walikuwa wamepanga kuweza kuhakikisha kongamano lao la siku ya vijana duniani inafanyika katika viwanja vya Ruanda Nzovwe pale katika jiji la Mbeya, ambapo imeingia dosari. Sasa mmoja kati ya watu ama viongozi wakubwa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda kaskazini, GODBLESS Lema, yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X ameandika hivi, na nukuu hapa kile ambacho amekiandika GODBLESS Lema mara baada ya kuweza kuipata ile taarifa ya jeshi la polisi ambayo ilikuwa inasema kwamba jeshi la polisi linapenda kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na kuwepo kwa mipango ya viongozi wa chama cha siasa nchini Chadema kuhamasisha vijana kote nchini kukusanyika mkoa wa Mbeya Agosti 12, 2024 kwa lengo la kufanya maandamano na mikusanyiko kwa mwamvuli wa maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii wameonekana na kusikika baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakihamasisha vijana kote nchini, viongozi wa kitaifa wa chama, kamati kuu ya chama hicho, na kualika baadhi ya watu kutoka ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kuadhimisha siku ya vijana mkoani Mbeya. Pamoja na mwaliko wanaotoa, viongozi hao wameendelea kutoa kauli ambazo hazionyeshi kuwa na lengo la kwenda kuhamasisha siku ya vijana duniani, bali ni kwenda kuhamasisha kufanya vitendo vinavyolenga uvunjifu wa amani kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya. Hasa kauli hizo ambazo zimeibua utata ni pamoja na hii ambayo ilikuwa imeongelewa na katibu mwenezi wa Bavicha Taifa ndugu Twaha Mwaipaya, ambaye kauli hiyo na inukuu hapa ilikuwa inasema kwamba kama kijana yote unaipenda nchi yako ya Tanzania, umeshalia miaka yote hiyo, siku hiyo ya tarehe 12 mwezi wa 8 2024 tunakwenda kuweka hatima ya taifa letu la Tanzania mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kijana yeyote uliopo popote Tanzania, njoo uwanja wa Ruanda Nzovwe Mbeya. Lakini pia kauli nyingine ilikuwa inasema tupo serious sana na jambo hili, kwa hiyo vijana wote wa Chadema kama ambavyo vijana wa Kenya wamejitambua, siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 2024 tunakwenda kuacha uteja wa serikali vijana wa Kitanzania na kuweka maadhimio makubwa ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Lakini pia kauli ya tatu ilikuwa inasema kuamua hatima ya taifa la Tanzania na kwamba wapo serious sana kama ambavyo vijana wa Kenya walijitambua na kuacha uteja wa serikali. Sasa hizi ni kauli ambazo zilikuwa zimeweza kuliamsha jeshi la polisi. Sasa nilikuwa nahitaji niweze kukusomea kwa ufupi tu taarifa ya jeshi la polisi namna ambavyo ilikuwa inaeleza. Sasa turudi hapa kwa GODBLESS Lema ambaye ni mwenyekiti huyu, yeye kupitia kwenye ukurasa wake ameandika hivi mtandao wa X, amesema kuongozwa na watu waoga ni hatari sana kwa usalama wa taifa. Wamesaidia zaidi kuamsha vijana katika wajibu mkubwa na kutafuta haki ya nchi yetu. Tunasimama tuhesabiwe. Kwa hiyo hayo ndio ambayo alikuwa ameandika GODBLESS Lema kupitia kwenye mtandao wake wa X. Licha ya walio wengi kuendelea kutoa maoni yao, moja kati ya watu ambao walitoa maoni yao alisema kwamba anajiuliza sana ni kauli gani zinatolewa na vijana wa CCM, bado polisi wapo kimya na wengine kujigamba kwa kusema wakitekwa msihangaike kwa tafuta, na watu wametekwa na polisi hawajawahi kuchukua hatua yoyote. Aisee, hii ni hatari sana. Mwingine anasema mkuu, kesho naomba wawe hapo Mbeya. Kwa hiyo hiki ambacho wanahitaji kuona jeshi la polisi, basi tukusanyike hapo Mbeya. Mwingine anasema nyinyi hiki ndo kipimo chenu cha kuwaonyesha kwamba huu ambao mmefanya, lakini mkiishia tu kutweet hapa tutasaidia nini? Vijana wanaamini sana hiyo, tokeni nje muamshe umma. Naamini vijana wapo timamu kweli kweli. Mwingine anasema mifumo mibovu tumeijenga wenyewe kwa kuruhusu watu wa aina hii. Mwingine anasema sasa kijana kanyimwa haki yake. Mbona mnataka kutuchonganisha na mamlaka ili tuone kama hatuna haki zetu na haki zetu zimeporwa kwa nyinyi polisi. Mtu mwingine anasema tatizo viongozi wetu wa polisi hawajaelewa. Mwingine anasema sio waoga ni majasiri pale mnapotaka kukanyaga meza ya vioo na ya vyungu, sisi ndo waoga, hatukubali ukweli mchungu. Swali tujiulize, tunafanya nini mpaka hii leo? Mtu mwingine anasema amani ya nchi hii ni muhimu kuliko tamaa zenu za madaraka. Mwingine anasema tuko na jeshi la polisi ambalo pia limekuwa likiendelea kutulinda sisi, kwa hiyo tunaweza kuhakikisha hizi kauli ambazo wamezitoa basi tuzifuate kuliko hiki ambacho tunataka kuweza kuona kikitokea. Lakini mtu mwingine akasema kwamba nani kiongozi mwoga, labda kuna wengine ambao wamekuwa wakijionyesha kwamba wao ni waoga. Lakini mtu mwingine akasema kwamba kwani jeshi la polisi lenyewe linahusikaje kwenye maadhimisho hayo ya siku. Mtu mwingine anasema kwamba mimi ninachokiona hapa serikali ya CCM basi imekuwa ikiweza kuwatumilizia hawa polisi. Mtu mwingine anasema mimi nafikiri polisi mngeruhusu kongamano la vijana liendelee, maana inaruhusiwa kikatiba, ila nyie kama jeshi la polisi kwenye usalama wa kutosha ili uharifu wa amani. Sawa. Mtu mwingine akasema kwamba mimi hizo taarifa zilikuwa sijazipata, ila hapa nawaza sana, sijui itakuwaje huko Mbeya kwa siku ya kesho. Mwingine anasema hivi nyie polisi huwa hamuoni aibu kwa kutumika? Hili ni tamko la ajabu kwelikweli kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Mwingine anasema siku moja badilisheni uniform yenu muwe mnavaa CCM. Tumeshawachoka na uhuni wenu. Vijana wanaadhimisha siku ya vijana, mnawakamata, mnachogopa ni nini nyie? Mwingine anasema hawa polisi bwana aisee, nitaka niseme jambo. Mtu mwingine anasema nyie polisi kwa sasa mnastahili mkatibiwe. Mtu mwingine anasema tuna imani na jeshi letu la polisi, wafundishe kweli kweli hao. Mwingine anasema onyo kali kwa yeyote atakayejaribu kuandamana. Mtu mwingine anasema kwamba hongera kwa jeshi la polisi, mnafanya kazi nzuri, waonyesheni hao hawasikiaji. Mwingine anasema jeshi la polisi, kuna mtu aliweza kumaliza form 6 hapo, hivi mnashindwa kuwaacha waende na nyie mkaenda kuweka ulinzi? Hili jeshi lenu ni bure kabisa, jeshi la polisi ni la ajabu kweli kweli. Mtu mwingine anasema semeni kwamba nyie ni waoga wa CCM yenu, hakuna cha kuvunja amani. Mbona vijana wa CCM wanazurula mikoa yote na jana Zanzibar hamjaweza kuwakamata? Mtu mwingine anasema nyie lukeni mnavyoweza, lukeni leo au kesho, hatima ya taifa hili ipo mikononi mwenu wote, ni suala la muda tu, ipo siku mtakoma kujifanya nyie mna nguvu kuliko umma. Mnaowalipa mishahara kwa kodi zao, endeleeni, ipo siku mtakuja kulipia. Mwingine anasema mimi sijui kwa hili jeshi la polisi au jeshi la chama tawala, kama ni maandamano yapo kikatiba, otherwise labda kama mnavunja katiba, mbona CCM wanaendelea na mikutano yao kila siku na wanaizungumzia Chadema, lakini sisi tukizungumzia CCM basi tunaonekana tunakosea. Mwingine anasema polisi mnatumika sana, kwa nini? Lakini hii nchi ni ya kwetu sote. Mwingine anasema ipo siku tutawazingua sana nyie. Mtu mwingine anasema mwenetu linapokuja swala la kudhibiti upinzani mpo imara sana kulinda amani kwa raia. Sasa kwenye swala la CCM da linaumiza kweli kweli. Mwingine anasema yule kijana wa CCM alosema ataanza kupoteza watu na kuwaambia mkae kimya, mlichukulia hatua gani? Mliandika press release kuelezea juu ya kauli yake? Acheni kutisha watu, nchi yetu sote, simamieni kanuni, acheni kutumika vibaya. Uzao na vizazi ni wahanga wa huo uhuni ambao mnaofanya. Mwingine anasema hebu tuwe serious kidogo katika hayo maneno ya Mwaipaya, kuna ubaya gani? Watu wanaenda kupeana elimu ambayo wataitumia katika kuhakikisha wanashinda uchaguzi ujao. Mwingine anasema kuandamana ni haki ya kila Mtanzania, acheni siasa bwana. Mbona vijana wa CCM wanaandamana iwaji hao wa Chadema ndio mnawaletaga, nyinyi ndio ambao mnaleta figisu. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea siku hii ya leo mara baada ya kuonekana kwamba jeshi la polisi limeweza kusitisha na kuweza kusimamia ipasavyo lisiweze kufanyika kongamano la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambalo ni la Bavicha. Mimi naitwa Ezekia Mteru kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.